Kwa jina naitwa Asimu Albert. Mbele yenu mimi nilikuwepo mfanyabiashara wa mboga mboga za majani na samaki. Nilikuwepo nauza samaki. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu, tumekaa nyumbani, akaja bibi mamake mdogo na mamangu ambaye mimi ni bibi yangu. Akamuuliza mama, mbona leo hamjaenda kufanya biashara? Mama akamwambia mimi mtaji wangu umekatika. Mimi mwenyewe nilikuwa nimebaki na mtaji wa shilingi 5,000. Sababu toka nimeanza kufanya biashara zangu sijawahi pata faida nikakaa nayo. Sababu kila nikipata faida haionekani inaenda wapi, wala hakuna kitu nimekifanya cha maana. Sasa hiyo siku alipokuja akamwambiaje mama, kuna mganga fulani hivi namjua, nataka nikupeleke. Mama akamwambia mimi sina hata 100. Akamwambia kesho, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ina maana kwamba Jumamosi watoto hawaendi shule. Sababu mimi naye mtoto mdogo, mdogo wangu yupo form 2 na mwingine mdogo yupo chekechea. Akamwambia kesho waachie watoto, huyo ambaye ni mdogo wangu yuko form 2, alafu twende kwa mganga. Kweli tukaamka asubuhi, fanya zetu usafi pale nyumbani. Saa 5:05 hivi tukapanda gari tukaenda kule kwake alipokuwa anaishi. Nauli ilikuwa 2,000 kwa gari, bodaboda shilingi 4,000. Sasa alikuwa ameacha hela ya gari. Tukapanda tukaenda. Tumefika tumekuta ameivisha chakula tukala, tukamaliza, tukaanza safari ya kwenda kwa mganga. Ilikuwa saa 7. Tulitembea kuja kufika kwa mganga, tulifika saa 1 za jioni, yani saa 2 kasoro tukawa tumefika. Tukalala pale. Kesho yake asubuhi ikabidi atangulie yule mwenyeji wetu, akaenda akafanyiwa yake, nikapelekwa mimi. Nimeenda pale, nimefika. Sasa kwa masharti ya kiganga hutakiwi kuingia na viatu mle kwenye kilinge chake. Kwa kuwa mimi nilikuwa sielewi chochote, nikaingia navyo. Nikalipiwa pale, nikaambiwa nivue viatu, nikarudi nikavivua, nikakaa. Nimekaa, kaita majini yake pale, akaanza kuniambia, oh dada, nakuona una nyota ya kupendwa, sijui kwanza hapo penyewe una mafarakano na mama yako, wakati mimi mwenyewe sina mafarakano yote yule na baba wa mtoto wangu. Nikaa nimekataa. Ile sasa nilivyokataa akakasirika, akamuita mama, akamwambia toeni mtu wenu hapa, sababu mimi huyu naye hatuelewani. Mama akanituliza pale, akaniambia wewe tulia, ufanyiwe, alafu tufanye nini, turudi nyumbani. Nikaa nimetulia. Kapigiwa ramli, kapigiwa ramli, akaniambia oh, naona una nyota ya kupendwa, sijui ngoja nikupe dawa hizi utapenda zaidi. Alafu kuna mdogo wangu naye anatafuta mwanaume atakufuata. Pigwa chata kuanzia hapa kifuani, mabegani, kwenye magoti, miguuni. Pigwa hizo chata za maana kweli. Nikapewa dawa, nikatoka. Sasa nimeenda nikaambiwa ile dawa nipake kwenye mafuta, nyingine nioge. Nikaenda kweli nikawa nimeoga ile dawa, nyingine nimepaka kwenye mafuta. Siku ya kwanza kweli kama unavyojua, siku ya kwanza anakuwa anakaribisha karibisha wateja. Nilitafuta hadi shimo la kunimeza kwa sababu zile kuitana barabarani zilikuwepo ni nyingi. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu kimeme kikaanzia hapo. Yaani nilikuwa imefikia hatua nakutana na mtu akiniangalia mwenyewe anakimbia. Yaani akiniangalia tu usoni anayeya. Sasa nikawa najiuliza kuna nini? Sipati jibu. Nikaendelea tu kupaka yale mafuta, nyingine naoga. Sasa dawa zikawa zimeisha. Mamangu naye vile vile siku ya kwanza akapewa dawa, biashara kweli ikapamba moto. Siku ya pili, siku ya tatu, mtaji wote pyu ukasepa. Tumekaa mimi dawa yangu, siku moja nimekaa pale, ndugu yangu Payat kanipigia simu, kuna kazi huku njoo tufanye. Ikabidi nifunge safari nifanye nini? Nije. Ilikuwa tarehe 22 ambao ni siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi akaniambia ina twende kwenye maombi. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa sio mtu wa kupenda maombi. Yaani hakuna kitu nilikuwa nakiamini. Nikamwambia Fayat tutaenda, ila roho yangu mimi ilikuwa haijakubali. Nikaja naye nikafika hapa. Nimefika huko mimi kazi yangu ilikuwa ni kucheka. Nimecheka wewe, nimecheka, nilikuwa nawacheka wale walioanguka. Sasa hiyo siku nimecheka, baadaye siku nimeguswa mkono na nabii. Kiukweli mpaka sasa hivi toka Nimeguswa na kupakwa yale mafuta. Namba za simu ni nyingi sana, wengine siwajui, ila yeye ananijua. Mpaka sasa hivi napokea wengine ujumbe. Jana tu mama mkubwa penyewe ananiambia amenipatia mwanaume mchungaji. Kiukweli namshukuru sana, nashukuru sana utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo wakati mganga anakupa dawa, ina maana kipindi hicho ulikuwa na ndoa yako na yenyewe ikafarakana.
Nilikuwa nishaondoka.
Ulikuwa umeshaondoka. Kwa hiyo ni kwamba manake walikutia mkosi sasa.
Sielewi.
Kwa sababu ulivyotoka hapo mambo yakakwama.
Yaani kila kitu kilienda kutoka.
Ila sasa hivi umependeza. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile ulikuwa na ndara. Sasa hivi umepiga na kiatu.
Yo.
Sio mimi ninavyokukumbuka sasa.
Kweli.
Sasa hivi naona umekuwa mdada wa tauni. Ulikuwa si mama umetoka wapi sijui. Amen. Mungu atafanya kwako katika jina la Yesu.
Amina.